Viko kwenye online, haiwezi kupata vitu ambavyo havijakuwa published. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vipo katika practice na lakini bado haijakuwa katika haviko online. Kwa hiyo muda mwingine inaweza kukuletea vitu ambavyo haviko relevant na kile ambacho unachokisearch. Sasa katika ushauri wangu kuhusu AI, ndio tuitumie, lakini pia tutumie extra, tutumie mind zetu. Kila ambacho tunataka kukiongea, tukigoogle kitu lazima pia tutumie, tukiangalia hicho kitu kwamba katika relevance yake ikoje. Kwa akili zetu pia zitumike kwa makini zaidi. Ila effect ambayo naiona kuhusu AI in practice, ndio ulimwengu unahama kwamba tunaenda katika stage ambayo sasa tuko tunaita digital, ndio, lakini AI ina effect zake kwamba kuna muda ambao mtu anaweza Google vitu akafanya vizuri hata katika academic performance, akawa na ufaulu mzuri, akawa na GPA nzuri, kumbe in practice inakuja kuwa challenge. Sasa sijajua kwamba kuhusu swala la criteria, namna wanavyoajiri watu, kumekuwa na situation ya kuangalia kwamba mtu ana GPA ngapi, kumbe muda huo mtu alifanya namna ambao ametumia AI akapata GPA yake nzuri, kumbe katika content sasa inakuja kuwa changamoto in practice. Sasa sijajua ni utaratibu gani ambao sasa wale waajiri na watu gani kwamba wanapojaribu kuangalia criteria za mtu ambaye anataka kuajiri kwa kubase katika GPA. Nilikuwa na shauri kwamba kama kutakuwa na hiyo situation, pia tunapaswa tu base katika content ya mtu kwamba huyo mtu ana uelewa gani zaidi kuhusu kile ambacho anachotaka kukifanya. Kwa content ndio kitu kinacho matter zaidi, kwa sababu kumekuwa na hizo effect za AI. Kwa AI ni nzuri, lakini pia ina effect zake. Kwa hiyo mimi ninachoshauri tutumie, lakini pia tuongeze na akili zetu kile ambacho tunakiona.
Asante sana.